Lilimkuta Nabii Suleimani kama hilo na yeye alayhi salam. Nabii Suleimani kuna siku naye alikula kiapo akasema, la atufanna liyawma ala 70 mraati kulluhunna yalidu mujahidu fi sabilillah, au kama qala. Sema leo hii nitatembea kwa wake zangu 70, leo wote nitatembea, nitakula maharage. Mmenifahamu eh? Na kila mmoja atabeba ujauzito, atazaa kidume, itakuwa mujahidina kuja kupigana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikasahau kusema inshallah. Akazunguruka kote, hakuna hata mmoja aliyebeba ujauzito. Alibeba mwanamke mmoja, tena alizaa nusu mtu. Nusu mtu apigana jihadi kwa sababu ya kusema nini? Insha Allah. Kazunguruka sawa kwa wake 70, lakini na wamebeba hawakubeba hata mmoja. Kabeba mmoja tu, tena kazaa nusu mtu. Hii ni inasemekana eh? UMUHIMU wa kusema insha Allah. Wala takulanna li shay'in, wala usiseme kwa lolote lile ambalo wakusudia kulifanya, inni fa'ilu dhalika, mimi nitalifanya hilo ghada, kesho. Usiseme nitafanya kesho tu, illa insha Allah, isipokuwa akitaka Allah useme hivyo. Tena wadhkur rabbaka, mtaje hasa Mola wako insha Allah, useme tukijaliwa, mtaje hasa. Tuko pamoja? Wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako idha nasita, pale utakaposa kusema insha Allah, basi ukikumbuka mtaje hasa kwamba jamani nitafanya insha Allah, umtaje hasa Allah. Idha nasita. Wa kul, nasema asa, hakika an yahdiani rabbi, maana asa min Allah wajibu eh? Atanielekeza Mola wangu liaqraba min hadha, kwa jambo liliyokuwa karibu zaidi kuliko hili, rashada, katika uongofu. Illa an yasha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah. Wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako kwa jina, idha nasita, pale ukisa kusema insha Allah. Wakul, nasema asa, hakika an yahdiani rabbi, atanielekeza Mola wangu, liaqraba, kwenye jambo liliyokuwa litanisogeza zaidi kwa Allah, min hadha, kuliko hili, rashada, katika uongofu. Wala takulanna ayuha nabiyu, usiseme ewe nabii, li shay'in turidu fi'lahu, kwa jambo ambalo wataka kulifanya ghada, kesho, usiseme inni fa'ilu hadha shay ghada, mimi nitalifanya hili kesho. Usiseme hivyo. Kwa nini? Liannaka la tadri, kwa sababu wewe haujui, hal tafalahu, je utaweza kulifanya, am yuhala bainaka wa bainahu, au utawekewa kiziwizi kati yako na hilo. Inawezekana paka ingia kiziwizi utakufanya hilo. Na ndio maana kula Nabii Suleiman wanasema, Mtume sallallahu alayhi alisema, lau engesema insha Allah basi asingefanya tahnith ya kiapo chake, lakini ilibidi alazimike afute kiapo chake kwamba wallahi mimi nitatembea kwa wake 70 leo, tupo na wote watabeba watazaa, si ndio? Ilibidi sasa haikufanyika, maana yake afanyeje? Afanye tahnithi ya kiapo. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau engesema insha Allah kungekuwa hakuna tahnith, maana yake ndio Allah hakutaka ati, si ndio? Liannaka la tadri, kwa sababu haujui, hal tafaluhu, je utaweza kulifanya, au yuhala bainaka wa bainahu, au patawekwa kiziwizi kati yako na hilo jambo. Wa huwa tawjihun, jamani, haya ni maelekezo likulli muslimin, si kwa mtume tuagombezwa, kwa kila muislamu haya ni maelekezo aelekezwa. Illa an yuallika fi'lahu, isipokuwa utakapotundika kitendo chake mtu ala mashiatillah, kwenye matakwa ya Allah, bi an takula, kwa kusema saafaluhu insha Allah, nitafanya akipenda Allah. Useme hivyo insha Allah ghada, kesho nitafanya. Wadhkur rabbaka bikaulika, mtaje Mola wako kwa kauli yako hasa insha Allah, mtaje hivyo. Inna sita, ikiwa utakuwa umesahau, an taqulu, hakusema hilo neno.
Wakul, sema arju, nataraji, an yurshidani rabbi, atanielekeza Mola wangu, liakraba min hadha, jambo ambalo litanisogeza zaidi kwa Allah kuliko hili, min hadha al-amri, kuliko jambo hili, hidayatan wa tawfiqa, katika uongofu na katika kuwafikishwa. Illa an yuallika fi'lahu, isipokuwa atakapotundika au atakaponing'iniza kitendo chake hicho ambacho anasema atakifanya, ala mashiati llahi, akining'inize kwenye matakwa ya Allah, bi an takula, kwamba aseme saafaluhu insha Allahu ghada, nitafanya hilo akipenda Allah kesho au kesho kutwa, unavyosema tu tupo au baada ya mwezi insha Allah nitafanya, kwa mujibu utakavyosema, lakini insha Allah iwepo mbele. Inna sita an takulu wadhkur rabbaka, na mkumbuke mtaje Mola wako, bikaulika, kwa neno lako hasa, insha Allah, taja hivyo. Inna sita an takuluha, kama utasahau kulisema. Wakul, nasema arju an yarshidani rabbi, nataraji kwamba atanielekeza Mola wangu, li akraba min hadha al-amri, lililokuwa karibu zaidi kuliko jambo hili, hidayatan wa tawfika, katika uongofu na kuwafikishwa. Walabithu fi kahfihim, walikaa katika pango lao. Walabithu fi kahfihim, walikaa katika pango lao, 300 sinina, miaka 300, wazdadu 9, nazidisha miaka 9, yani 300 na ngapi? Na 9. Walabithu fi kahfihim, walikaa katika pango lao 300 sinina, miaka 300, wazdadu 9, na wakazidishiwa na 9, 309 wamekaa pale. Ndio maana wanakwenda pesa inatolewa miaka 300 shekhe. Hii lazima tuwashangae sana. We uletewe pesa ya miaka 300 huko nyuma sasa hivi, shida hiyo. Anasema wamakatha ashabul kafi, walikaa watu wa pangoni, fi kahfihim, katika pango lao, 309 sinina, miaka 309. Kul, sema Muhammad, Allahu a'lam bima labithu, Allah ndiye anayejua zaidi muda waliokaa pale. Na yeye ndo kasema 300 na ngapi? Na 9. Kwa hiyo ina maana huko kama kuna kauli nyingine wasema 400, sijui kuna 200. Allahu a'lam bima labithu, Mola wako ndiyo anayejua muda waliokaa. Sasa yeye mjuzi kasema wamekaa miaka 300 na ngapi? Na 9. Lahu ghaibu samawati, kwake Allah ndiye kuna ujuzi wa kujua siri za mbinguni. Ghaibu samawati, siri za mbinguni anajua yeye, wal ardhi, anazifanya ardhini. Absir bihi, yani ana uoni wa hali ya juu wa aina gani sijui. Hii ni taajubi jamani, Ni mshangao. Absir bihi, yani ana uoni wa hali ya juu sana, siri za mbinguni mpaka ardhini ajua. Tena sio ardhini kwa maana ya ardhi hii tu, saba ziko basi kote huko, yatanazzalu amru bainahunna, ajua huyu anayejua siri za huko mbinguni saba na ardhi saba zote ajua yeye. Absir bihi, yani anaona kwa uoni wa hali ya juu. Wa asme, na ana usikivu wa hali ya juu sana, wa ajabu yani usikivu wake wa ajabu. Ukitaka kupiga mfano kidogo usikivu kama ni wa ajabu, kile kisa cha dhihar, sawa eh? Yule mwanamke aliyedhahiriwa na mumewe katika suratu Talaq, suratu Mujadila kule, kwamba amedhahiriwa na mumewe, kenda kwa Mtume salama kushtaki, analalamika kwa Mtume. Mama Aisha anasema yeye yuko pale sitting room pembeni tu, sema tena naibaiba hivi kidogo nsikie sikie, asema nasikia mengine yanipita siyapata. Lakini tahamaki pale pale, Allah kaishasikia, anakuja na kauli anasema, kad samia Allahu qaula allati tujadiluka fi zawjiha, Allah amesikia yeye. Aisha yuko pale asema hasikii uzuri. Allah huko alipo, ala al-arshi istawa, kad samia, kasikia yeye.
Ndiyo asmi' bihi wa absir, yani Allah ana usikivu wa ajabu sana na uoni wa ajabu kabisa. Absir bihi, yani ana uoni wa ajabu, wa asmi', na usikivu wa hali ya juu wa ajabu. Ma lahum min dunihi, hawana wao kinyume na Allah, min waliyin, hawana rafiki wala hawana mlinzi, wala yushrik fi hukmihi, wasimshirikishe katika hukumu yake Allah ahadan, na yoyote. Qulillahu a'lam bima labithu, waambie Allah ndiye ajuaye muda waliokaa. Lahu ghaibu samawati wal ardi, yeye Allah anajua ghaibu, siri za mbinguni na ardhini. Absir bihi, yani ana uoni wa ajabu sana kwake. Wa asmi', na usikivu wa hali ya juu wa ajabu. Ma lahu min dunihi, hawana wao kinyume na Allah, min waliyin, hawana mlinzi wa kuwalinda. Wala yushriku bihukmihi, wala wasimshirikishe katika hukumu yake ahadan, na yoyote.